حبيبي يا طه الزين، قلبي مشتاق لك، امتى يطفي الحنين، امتى روح إلك.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bismillah, tunakianza kitabu kiitwacho إِرْشادُ الْإخْوَانِ, utunzi wa al-allamatu Sheikh Ali ibn Abdillah ibn Nafi'in Al-Mazru'i As-Sunni, Mwenyezi Mungu mtukufu amrehemu yeye na wazazi wake na awasamehe na atunufaishe kwa elimu zake katika nyumba mbili, yani duniani na akhera. Bismillah, tunakianza kitabu hichi, tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe kukikamilisha pia. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na biulumihi fi ad-darain. Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naanza kusoma kitabu hichi kwa baraka za jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Au naanza kusoma kitabu hichi hali ya kutaka baraka kwa kulitaja jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Naam.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Shukrani zinamstahikia Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu. Naam.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin
Na rehma na amani ziwe juu ya bwana wetu Muhammad, bwana wa mijumbe, kiongozi wa mijumbe mtukufu zaidi katika mitume. Naam.
wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Na juu ya jamaa wake na masahaba wake wote. Naam.
Amma ba'd.
Ama baada ya hayo, yani ama baada ya utangulizi, naam,
Fahadhihi risalatun latifa
basi huu ni ujumbe mwepesi, mlaini, mdogo. Naam.
samaituha Irshad al-Ikhwan,
Nimeuita uongozaji wa ndugu, yani kuongoza ndugu. Naam.
bayanu ma yajibu lillahi ta'ala mimma yajibu i'tiqadu.
Kitabu amekiita Irshad al-Ikhwani kwa sababu amekusudia kutuongoza sisi katika kutufahamisha mambo ya dini yetu. Anaanza kitabu chake kwa kutufahamisha ambayo ni lazima kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, yani haiingii akilini Mwenyezi Mungu kutosifiwa nayo, na haya ambayo anatufahamisha ni lazima kuitakidi, yani ni lazima kila mmoja kuyaamini, na ambaye hajaamini huyo sio Muislamu. Bayanu ma yajibu lillahi ta'ala, huu ni ubainishwaji wa ambacho kinalazimu kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, mimma yajibu i'tiqaduhu, katika ambayo inalazimu kuyaitakidi, yani kuyaamini. Naam.
Fa'lam ya akhi waffaqani Allah wa iyyaka lima yuhibbuhu wa yardah.
Fa'lam ya akhi, basi tambua ewe ndugu yangu, wafaqani Allahu, aniafikishe mimi Mwenyezi Mungu, wa iyyaka, na akuafikishe wewe pia, lima yuhibbuhu wa yardahu, kwa ambacho anakipenda na anakiridhia. Mtunzi kabla ya kutufundisha hayo ambayo inatulazimikia tuyajue na tuyaamini, kwanza ameanza kutuombea dua Mwenyezi Mungu atuafikishe, yani atuwezeshe kutenda kheri. Ametuombea hivyo, na katika hizo kheri ni ambazo anazipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anaziridhia, kwa sababu Mwenyezi Mungu hapendi, haridhii isipokuwa kheri. Naam.
Biannahu yajibu an ta'taqida bi anna Allah mawjudun.
Kwamba hakika ilivyo inalazimu uitakidi kwamba hakika Mwenyezi Mungu yupo. Ujue kwamba hakika ilivyo ni inalazimu kwa Mwenyezi Mungu kuwa na sifa ya kuwepo, yani haiingii akilini Mwenyezi Mungu kutosifiwa kwa sifa ya kuwepo. Naam.
Qadimun
Ni watangu, yani hana mwanzo wa kuwepo. Naam. Ni mwenye kubakia, yani Mwenyezi Mungu hafi, hatoweki, haangamii wala habadiliki.
baqin
Kama alivyokuwa kabla ya kuumba ndivyo alivyo baada ya kuumba. Alikuwepo kabla ya kuumba mahala wala upande, bila ya kuhitajia mahala wala upande wala chochote. Na baada ya kuumba Mwenyezi Mungu pia yupo, ni mwenye kubakia kama alivyokuwa, hahitaji mahala wala upande wala chochote. Naam.
mukhalifun lilhawadith
Ni mwenye kutofautiana na venye kuzuka. Naam.
mustaghnin an kulli ma عن كل شيء.
Ni mwenye kujitosheleza kuepukana na kuhitajia kila kitu. Naam.
واحد ذاتا وصفات وأفعالا.
Ni mwenye kupwekeka kwa dhati na sifa na vitendo. Yani Mwenyezi Mungu dhati yake ni uhakika wake. Ama dhati zetu viumbe ni viwiliwili vyetu. Mwenyezi Mungu sio kiwiliwili, sio kiwiliwili kinachokamatika, wala sio kiwiliwili ambacho hakikamatiki, wala hafanani na kiwiliwili. Na sifa zake Mwenyezi Mungu sio kama sifa zetu. Inawezekana matamko yakawa ni sawa, lakini maana ni tofauti, wala haitakiwi kusema sifa zetu zinafanana na sifa zake. Na vitendo vyake Mwenyezi Mungu sio kama vitendo vyetu. Vitendo vya Mwenyezi Mungu sio kwa kugusana na kitu, sio kwa kuhitajia msaada, wala sio kwa kuhitajia chochote, tofauti na vitendo vyetu. Naam.
قادر
Ni mwenye kuweza. Naam.
مريد
Ni mwenye kutaka. Mwenyezi Mungu ni mwenye kuweza, hashindwi, na ni mwenye kutaka, halazimishwi. Naam. Ni mtambuzi, hakuna ambacho Mwenyezi Mungu hakijui.
عالم
Naam.
حي
Ni mwenye kuwa hai bila roho wala nyama wala damu. Uhai wa Mwenyezi Mungu sio kama uhai wetu. Naam.
سميع
Ni mwenye kusikia bila kuhitajia sikio wala chochote. Usikivu wa Mwenyezi Mungu sio kama usikivu wetu. Naam.
بصير
Ni mwenye kuona bila kuhitajia jicho, mboni ya jicho, mwangaza wala kiza wala kuhitajia chochote. Uoni, kuona kwa Mwenyezi Mungu ni tofauti na kuona kwetu. Naam. Ni mwenye kuzungumza bila kuhitajia herufi wala sauti wala lugha.
متكلم.
Herufi na sauti na lugha ni viumbe, na Mwenyezi Mungu kabla ya kuumba herufi na sauti na lugha alikuwa ni mwenye sifa ya kuzungumza bila kuhitajia herufi wala sauti wala lugha. Baada ya kuumba herufi na sauti na lugha, Mwenyezi Mungu hajahitajia viumbe wake, bado ni mwenye kusifika kwa sifa ya kuzungumza bila kuhitajia herufi wala sauti wala lugha. Naam.
ودليل الكل وجود العالم
Na dalili ya kila kimoja katika sifa hizi na dalili ya sifa zote hizo ni uwepo wa ulimwengu. Yani ulimwengu ni dalili juu ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kuzungumza, ni mwenye sifa ya kuona, ni mwenye kusikia, mwenye kuwa hai na mfano wa hivyo. Naam.
لأنه حادث،
Kwani hakika ulimwengu ni wenye kuzuka. Naam.
وكل حادث لا بد له من محدث،
Na kila chenye kuzuka hakina budi kuwa na mwenye kuzusha. Kila chenye kuzuka. Makusudio ni kwamba ulimwengu umeitwa ulimwengu kwa sababu ni dalili juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo ukaitwa al-alamu kutokana na neno al-alama, ni alama ya kuwepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye sifa ya uwezo, ni mwenye sifa ya utashi, ni mwenye sifa ya kupwekeka, hafanani na chochote, na kwamba Mwenyezi Mungu ni mjuzi, mwenye kuwa hai, mwenye kusikia, mwenye kuona, mwenye kuzungumza, na kwamba hana mwanzo wa kuwepo wala hana mwisho wa kuwepo. Huwe ulimwengu ni dalili juu ya hayo. Naam, kwa dalili za kiakili. Naam.
ولا محدث إلا الله تعالى،
Wala hapana mwenye kuzusha isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Naam.
وأنه لا مكان له ولا جهة له
Na kwamba hakika ilivyo hapana mahala kwake yeye wala hapana upande kwake yeye. Hii ndiyo aqida ya wanawazuoni wa Zanzibar, Tanzania, Kenya, Afrika na pande mbalimbali za dunia zamani na hivi sasa, na hawajaja na mapya isipokuwa Mayahudi na Manasara na wanaofanana na wao, kama baadhi ya mawahabi ambao wameitakidi itikadi za Kiyahudi kwamba Mwenyezi Mungu amekaa juu ya arshi, na Manasara ambao wanasema Mwenyezi Mungu ni mkaazi wa mbinguni. Sisi Waislamu tunasema kama alivyokuwa Mwenyezi Mungu kabla ya kuumba mahala na upande, baada ya kuumba mahala na upande, Mwenyezi Mungu yupo vile vile alivyokuwa, hahitaji sehemu moja wala hahitaji kila sehemu, yupo bila mahala, bila ya sehemu wala upande. Naam.
ولا مؤثر سواه.
Wala hapana mwenye kuathiri asiyekuwa yeye, yani hakuna ambaye anakifanya kitu kiwe hai au kife au kiumwe au mfano wa hivyo au kuumba, isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ana sifa hiyo. Naam.
بيان ما يجوز في حق الله تعالى مما يجب اعتقاده.
Huu ni ubainishaji wa ambacho kinajuzu katika haki ya Mwenyezi Mungu mtukufu, katika ambayo inalazimu kuyaitakidi, yani kuyaamini. Naam.
ويجوز في حقه تعالى فعل الممكنات وتركها.
Na inajuzu katika haki yake Mwenyezi Mungu mtukufu Kufanya vyenye kuwezekana na kuviacha, yani hivi ambavyo vinawezekana kuwepo au kutokuwepo, Mwenyezi Mungu yeye ana uwezo wa kuvifanya visiwepo na ana uwezo wa kuvibakisha kwenye sifa ya kutokuwepo, yani kutoviingiza kwenye sifa ya kuwepo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anafanya kwa khiari, sio kwa kulazimishwa. Akitaka anakifanya kiwepo na akitaka anakifanya kisiwepo. Sio lazima kwake yeye kuumba kitu. Naam.
كإعطاء الثواب للمطيع وعدمه،
Kama vile kutoa thawabu, yani malipo yenye kufurahisha kwa mwenye kutii, na kutotoa, yani kutompa hayo malipo yenye kufurahisha mwenye kutii. Hilo ni jambo lenye kujuzu kwa Mwenyezi Mungu. Yani Mwenyezi Mungu sio lazima kufanya, lakini Mwenyezi Mungu kwa kuwa ameahidi basi anatekeleza kwa kuwa ameahidi. Kwa hiyo inajuzu kiakili, lakini kisheria ni lazima. Naam.
والخلق
Na kuumba, naam. Na kuumba, naam.
والرزق.
Na kuruzuku. Yani Mwenyezi Mungu inajuzu kwake yeye kufanya ambacho kinawezekana au kukiacha, kumlipa mja malipo yenye kufurahisha au kutokumpa malipo hayo. Akitaka anafanya hili, akitaka halifanyi, kwa sababu sio lazima kwake Mwenyezi Mungu kufanya kitu fulani. Halazimishwi, hana wa kumlazimisha, hana wa kumuamrisha, hana wa kumkataza. Kuumba sio lazima kwake yeye, akitaka anaumba kitu na akitaka hakiumbi. Na kuruzuku sio lazima kwake Mwenyezi Mungu, akitaka anamruzuku mtu na akitaka hamruzuku. Haya yanajuzu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio lazima kwake yeye, na anakufuru mwenye kusema kwamba Mwenyezi Mungu ni lazima kwake yeye. Ama kusemwa na wanawazuoni kwamba haya ya Mwenyezi Mungu kumlipa mja mwema malipo yenye kufurahisha siku ya Kiyama ni lazima kisheria. Makusudio, sheria imehukumu kwamba Mwenyezi Mungu anafanya hivyo. Kwenye sheria imekuja kwamba Mwenyezi Mungu atafanya hivyo kwa hao watu wema, basi Mwenyezi Mungu hatoenda kinyume na ahadi yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atatekeleza jambo hilo, na sio maana yake kwamba ni lazima kwa Mwenyezi Mungu, sio maana yake hiyo. Naam.
بيان ما يستحيل عليه تعالى مما يجب تنزيهه عنه.
Huu ni ubainishaji wa ambacho ni muhali juu yake Mwenyezi Mungu mtukufu, katika ambayo inalazimu kumtakasa nayo, katika ambayo ni lazima inalazimu kumtakasa yeye Mwenyezi Mungu, kumwepusha nayo. Yani anatubainishia ni kipi ambacho haiingii akilini Mwenyezi Mungu sifa nacho, na ni lazima umtakase usimsifie nacho. Naam.
ويستحيل عليه ضد ما ذكر من الصفات.
Na ni muhali juu yake Mwenyezi Mungu kinyume cha ambacho kimetajwa minasifati, kunako sifa. Kwenye swadi pametiwa fatha, tuweke sawa, tuweke kasra, shadda na kasra, minasifati sio minasafati, kunako sifa mbalimbali. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hasifiwi kwa sifa ya kutokuwepo. Mwenyezi Mungu hasifiwi kwa sifa ya kuzuka. Mwenyezi Mungu hasifiwi kwa sifa ya kubadilika au kufa au kutoweka. Mwenyezi Mungu hasifiwi kwa sifa ya kufanana na venye kuzuka. Mwenyezi Mungu hasifiwi kwa sifa ya kuhitajia chochote. Mwenyezi Mungu hasifiwi kwa sifa ya kushirikiana na chengine, kutokuwa peke yake, wala kuwa mwenye kushindwa, wala kulazimishwa, wala kuwa hajui kitu fulani, wala kufa, wala kuwa kiziwi, wala kusikia kwa viungo, wala hasifiwi kwa sifa ya kuona kwa viungo, wala hasifiwi kwa sifa ya kutoona. Na Mwenyezi Mungu pia hasifiwi kwa sifa ya ububu, wala hasifiwi kwa sifa ya kuzungumza kwa herufi na sauti na lugha. Haya yote haya haiingii akilini Mwenyezi Mungu kusifiwa nayo. Pia imekuja kwenye sheria kubainishiwa sisi kwamba Mwenyezi Mungu hasifiwi na haya, haiingii akilini pia kusifiwa nayo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe kwenye akida hii, atujalie tuwe ni wenye kuyasoma pamoja na kuyathibitisha na kuyaimarisha na kuyagogoteza kwenye nyoyo zetu, yasitoke mpaka kwenye kufa kwetu, tufufuliwe nayo katika jopo la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwenye darsa hii tunafikia hapa, biidhnillahi ta'ala tutaendelea kwenye darsa nyingine, na biidhnillahi kwenye muda mfupi tutakikamilisha kitabu hichi.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.
الجذع حن، القلب ين، لو نظرة من خير الأنام. إمتى أراك قلبي هواك، روحي فداك خير الأنام. الجذع حن، القلب ين، لو نظرة من خير الأنام. إمتى أراك قلبي هواك، روحي فداك خير الأنام.